Ajo nai nanu kwanza nashukuru mgeni rasmi eewuo aishiriki ena sherehe sapuk enkang' Ole Sitau naa tenebo Irmaasai pookin otii ene. Alafu naishukuru enkang' Ole Sitau te sherehe sapuk naitautuo naitodoluta adol ajo eeta naboisho tenkaraki
Na tumemshukuru sana kwa kuchaguliwa kwake kwa sababu yeye ni mtu wa watu.
Nikinkaribisha ilaiguanak aapik atua oringi loo laiguanak amu kidol kiyiolo ajo oltung'ani sidai.
Lakini sisi viongozi wa mila tunamkaribisha aingie kwenye timu yetu kwa sababu ni mtu mzuri.
Ene maana peetijing'a kulo tung'anak enaang' tenkumoi tenkaraki enyorrata enye.
Na ndio maana watu wote wengi wameingia hapa kwa sababu ya upendo wake.
Ene maana piishirikio kanisa te sehemu sapuk tenkaraki enyorrata enye.
Na ndio maana kanisa imeshiriki kwa sehemu kubwa kwa sababu ya upendo wake.
Nikijo ore ina ena sherehe enkang' Ole Sitau elaa sidai naleng'.
Na tunasema sherehe hii ya Boma Kolesitau ni sherehe nzuri.
Nikijoki taa duo Tenkai ashe.
Tunasema kwa Mungu wetu asante.
Ore taa paidip ina nafasi,
Na nikimaliza hiyo nafasi,
naamonu ajo ore taata yiok Irmaasai egira mbaa ang' aaku mee sidan tenkaraki matukio natii enakop.
Nao kutoka Arusha. Mimi nafanya kazi Arusha, kazi ya serikali, lakini pia ni kiongozi katika wilaya hii ya Siha, lakini Siha ni nyumbani. Kwa hiyo naomba nimkaribishe ndugu yangu aweze kupunga mkono Julius.
Nataka niwaambie viongozi ambao mmepewa dhamana ya kuwa viongozi katika nchi hii, katika jamii ya Wamasai, mna wajibu wa kuwasaidia watu, mna wajibu wa kusaidia jamii yenu. Nasikia mnazungumza habari ya ardhi, lakini leo kuna viongozi wetu hawajui habari ya ardhi, wanauza. Wapo viongozi wa kimila wanasimamia ardhi ya wanyonge iuzwe. Wapo viongozi wa kimila wanakuwa sehemu ya kuwagandamiza watu. Ninachokuomba Steven, simama, wasaidie watu wako, simama, washike watu wako mkono, usiwe sehemu ya kuacha watu wagandamizwe. Na ninaomba sana ndugu zangu viongozi wangu wa kimila, inawezekana sio nyie ninaowasema, lakini wapo baadhi yetu ambao ni viongozi wameshindwa kusimamia misingi ya mila ya Kimasai. Tunamwomba Rais, najua inawezekana kuna vyombo vyetu vya usalama wako katika mazingira haya. Tunaomba kilio hii imfikie Rais. Ndugu zangu, tusipoteze imani kwa rais. Wapo wataalam ambao inawezekana wanamshauri rais vibaya. Wapo watu wasiopenda jamii yetu wanamshauri rais vibaya. Naomba nitumie nafasi hii Rais, usikilize kilio cha wananchi, hasa jamii ya Wamasai.
Makofi kwa mgeni rasmi tafadhali. Haya, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Siha Meijo, kwa hotuba nzuri ambayo umetoa kwa ajili ya kuwaasa viongozi, lakini pia na waheshimiwa na waalikwa wote ambayo wako katika tukio hili.
Hii imeenda.
Naamini kila aliye na sikio atakuwa ame